Karibuni katika somo la pili la kozi ya ubongo wa pili iliyoanza wiki iliyopita. Katika somo la kwanza tulijifunza kuhusu maana ya ubongo wa pili, lakini pia nilieleza kuhusu umuhimu wa ubongo wa pili, hususan changamoto zinazokikabili kiungo muhimu katika mwili wa binadamu kiitwacho ubongo, ambacho wote tunacho, ambapo katika mazingira ya sasa ya mtandao wa internet kumekuwa na wingi wa taarifa, wingi wa maarifa, wingi wa habari na vitu vingi vya kuvikumbuka, ambapo ubongo katika hali ya kawaida unakuwa umeelemewa. Namna rahisi ya kuelewa umuhimu wa ubongo wa pili ni kwamba ubongo huwa asili ni kama ghala, lakini ghala hili lina uwezo wa kuhifadhi magunia 100 tu. Sasa yanapokuja magunia 200 ni wazi kwamba kutakuwa kunahitajika hifadhi nyingine ya haya magunia mapya. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ndivyo ubongo una uwezo wa kuhifadhi idadi kadhaa tu ya vitu. Iwe ni taarifa, iwe ni maarifa, iwe ni kumbukumbu. Kwa hiyo ubongo wa pili unakuwa ni kama ghala la ziada la kuweza kuhifadhi hivyo vitu vipya. Kadhalika katika somo la kwanza niligusia kuhusu mambo yalivyokuwa huko nyuma kabla ya zama hizi za mtandao, ambapo taarifa zilikuwa sio nyingi sana au maarifa yalikuwa sio mengi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa ubongo kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini kabla ya kuingia katika somo hili la pili, ni washukuru nyote mnaotembelea channel hii, ni wakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza. Endapo hujafanya hivyo na ikupendeza, unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka notification on ili kila video mpya itakapowekwa uweze kufahamishwa. Vile vile, licha ya kozi hizi, pia channel hii na habari za intelijensia, habari za kimataifa na kimataifa, chambuzi. Kwa hiyo unapotembelea channel hii ni fursa kwako kuhabarika na kuelimika. Baada ya utangulizi huo, nielekee sasa kwenye somo la leo ambalo si refu. Na katika somo hili naangalia nyenzo mbalimbali zinazowezesha kufanya kitu hiki kinachoitwa ubongo wa pili. Hata hivyo, nikutoe hofu kutokana na hili neno lenyewe la ubongo wa pili. Kwa hiyo unaweza ukadhani kwamba leo tunaposema labda tunatengeneza ubongo wa pili, basi inakuwa kama tuko hospitali vile, labda pengine kama unamfanyia mtu operation kutoa kiungo kukiweka hapa au kupandikiza kiungo na vitu kama hivyo. Hapana. Nyenzo zinazounda ubongo wa pili ni nyenzo za kawaida na ni nyingi ni za kidijitali. Kwa hiyo sio vitu vya kisayansi au vinavyohitaji maarifa makubwa, ni vitu rahisi vinaeleweka. Sasa nyenzo ziko nyingi, ila nimejitahidi kuziangalia chache kwa vigezo vikuu kama vitatu hivi. Kwanza, nyenzo ambazo mimi nazitumia kila siku. Pili, zile ambazo ni rahisi kuzielezea, na tatu ni urahisi wa wewe kuzitumia. Kwa hiyo nimegawanya katika hivyo. Kadhalika, kuna makundi mbalimbali ya hizi nyenzo, lakini mimi nitajikita kwenye makundi matatu. Katika hayo makundi matatu ndani kuna nyenzo mbalimbali, lakini nazo nitazitaja baadhi tu ya nyenzo kama nilivyosema, zile zenye urahisi au nazitumia mimi mwenyewe kwa sababu ziko nyingi sana, na tukisema tutaje zote basi tutakesha hapa na muda hautoshi. Kwa hiyo ya kwanza ni kitu kinachoitwa kualamisha. Kualamisha ni neno jipya la Kiswahili, na kwa wale ambao pengine maneno mapya ya Kiswahili yanawasumbua, kualamisha kwa Kiingereza ni to bookmark, bookmarking. Kwenye kama vile ukiwa kwenye mtandao umekutana na kitu ambacho kimekuvutia, basi unaki bookmark. Kwa hiyo hii ndio nyenzo ya kwanza. Pili ni apps. Hizi kwa Kiswahili wanaita program tumizi mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kuhifadhi vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna hii ya kubookmark kama njia ya kawaida, lakini kuna apps ambazo zinatumika kwa ajili ya kufanya hiyo hiyo bookmarking, lakini hasa kwa minajili ya kuhifadhi vitu mbalimbali kama taarifa, habari, uelewa na vitu kama hivyo. Na ya tatu ni kutumia kijarida ambayo kwa Kiingereza wanaita journaling, journal. Kwa hiyo ni jarida ambalo linatumika kwa ajili ya kuhifadhi vitu mbalimbali. Hii ya tatu iko tofauti kidogo na hizi mbili, lakini nitaelezea kwa kifupi hapo mbele. Kwa hiyo tuanze na hii aina ya kwanza ambayo ni Kubookmark, ambako kwa Kiswahili tunasema kualamisha. Sasa kualamisha kunafanyika kwenye vivinjari, na kivinjari ni neno jipya pia la Kiswahili ambalo kwa Kiingereza ni browsers. Kuna browser mbalimbali, browsers ziko mbalimbali. Kuna Google Chrome, kuna Microsoft Edge, kuna Mozilla Firefox, kuna Safari ya Apple na kadhalika na kadhalika. Lakini tutakayoitumia kwa kujifunza kubookmark itakuwa ni Google Chrome, kwa sababu ndio inayotumiwa na watu wengi. Huenda hata sasa hivi unaitumia kwa matumizi yako ya kila siku. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa ni muafaka kuitumia. Kwa hiyo itaelekeza jinsi gani ambavyo unaweza kutumia Google Chrome kufanya hiyo bookmarking. Na kama nilivyosema, somo hili la leo ni kuzitaja zaidi hizi nyenzo, wakati somo la mwisho litajumuisha jinsi ya kuzitumia. Kwa mfano unapotaka kubookmark unafanyaje? Ila kwa kifupi tu ukienda kwenye Chrome, kuna pale kwenye search bar kuna kijinyota, ukiklik ile nyota inakupa option ya kubookmark. Kwa hiyo lakini nitaelezea kwa kirefu zaidi katika somo lijalo. La pili ni apps. Kuna apps mbalimbali ambazo zinatumika kuhifadhi maarifa mbalimbali mtandaoni. Maarufu zaidi na ambayo mimi ni chaguo langu kuu ni Keep Notes. Hii ni ya Google. Hii ni rahisi, ni ya bure, inapatikana katika Android, inapatikana katika iOS, inapatikana mtandaoni, I mean kwa maana kwenye desktop unaweza kuitumia. Kwa hiyo hii ni rahisi sana kwenye matumizi yake na ni maarufu. Haina functionalities nyingi, lakini chache zilizopo zinakuwezesha kuhifadhi maarifa mbalimbali. Nyingine ni Notion. Hii ni app ambayo ina ufanisi mkubwa sana. Uzuri wa Notion, licha ya kuhifadhi kumbukumbu, unaweza pia kupublish, yaani kama website. Kwa hiyo inatoa website ya bure. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukahifadhi taarifa zako, halafu kama unataka kuzipublish, yani kuwa na kama website yako, basi unaweza kuitumia Notion. Na nitaelekeza zaidi jinsi inavyotumika katika somo lijalo. Nyingine ambayo pia imekuwa maarufu na inatumika muda mrefu inaitwa Microsoft OneNote. Hii pia ni nzuri, inapatikana kirahisi kwa sababu ipo kwenye kompyuta yako na ipo pia app ambayo unaweza kutumia kwenye Android na iOS, na ni rahisi kuitumia. Inakuja bure kwenye kompyuta. Kompyuta yote kompyuta ya Windows inakuwa na hii Microsoft OneNote. Ya mwisho ni Pocket. Hii nayo imekuwepo muda mrefu, ni maarufu sana katika kuhifadhi taarifa na pia inakuwa na taarifa zilizopo ndani ya app yenyewe ambazo unaweza kama unataka kuzisoma au ukazidismiss. Kwa hiyo hii pia ni moja ya nyenzo zinazotumika kwa ajili ya maarifa ya pili. Kundi la tatu, aina ya tatu ni kama nilivyosema mwanzoni, ni hii matumizi ya kijarida, kwa Kiingereza inaitwa journal. Hii tofauti na hizi za pili ni kwamba hii ni ya binafsi zaidi. Kwa hiyo mara nyingi inatumika sana kufanya kama diary vile, kurekodi matukio au kupanga kesho unataka kufanya nini, au kama unaitumia asubuhi kwamba siku hii leo unataka kufanya nini. Kwa hiyo inakuwa zaidi kwenye matumizi ya mambo yako binafsi, wakati hizi nyingine ni vitu ambavyo unakumbana navyo aidha mtandaoni au mtaani na vitu kama hivyo. Lakini vyote ni kwa ajili ya kuhifadhi taarifa, kuhifadhi maarifa, kuhifadhi kuweka kumbukumbu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi, hizi ndio nyenzo zinazotumika kutengeneza ubongo wa pili. Tutamalizia katika somo lijalo kuonyesha jinsi gani inavyofanya kazi. Niwatakie siku njema, asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.